Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION leo karibia kila ambaye ameweza kusikiliza video na audio ambayo ameisikiliza mwanzoni, lakini pia ambayo utaisikiliza mwishoni mwa hii video, ameweza sana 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 kujikuta kwamba anaguswa na kile ambacho kimeweza kujitokeza.
Mm. Ndio.
Leo bwana Diva, namzungumzia LULUDIVA, ameweza kuongea na waandishi wa habari wakati anazindua duka lake ambalo ni duka litakalokuwa linajihusisha na uuzaji wa samaki, nyama, yes, na vitu vingine mbalimbali ambavyo vitakuwa vinatumika nyumbani.
Ndio. Nyama na matunda. Lakini mwanzo Diva alifungua duka mwaka jana, alikuwa anafanya delivery ya samaki.
Yeah, nakumbuka kwa wale ambao hawafahamu kabisa huyu mrembo ni kwamba mnamo mwezi wa pili last year, mwaka jana, aliweza kupambana kupambana alivyoweza, akawa amepata biashara akaifungua, na finally ile biashara ikawa imempa pesa kiasi fulani hivi, ambayo hiyo pesa imezalishwa, akaiona kwamba hatuna budi kuongeza uwezo wa kazi zetu.
Mm. Last year. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Akawa amepambana, leo hii ametutangazia pia ujio mwingine tena wa hiyo biashara.
Mm. Mm. Mwingine tena wa hiyo biashara.
Na kwa wale ambao labda hawafahamu kabisa ni kwamba kwa upande wa LULUDIVA, kwa kile ambacho amekiongea ni kwamba hii biashara ameifungua, lakini ameifungua kwa ukubwa ambao hauwezi ukawa unategemea.
Mm. Ameongeza baadhi ya vitu.
Yeah, ambavyo havikuwepo kwenye duka la kwanza, lakini pia ameliboresha na kulipa ubora mwingine zaidi.
Mm. Havikuwepo.
Na kikubwa zaidi ni kwamba pia LULUDIVA ameweza kutuambia mpaka ana usafiri ambao unafanya delivery. Kwa wale ambao wanafahamu delivery unaweza kufanya kwa vyombo gani labda.
Mm. Kwa kama magari, pikipiki, lakini yeye ukitaka hata samaki ukiwa nyumbani, ukamwambia anahitaji samaki, ukampa address ya nyumba yako, lazima akufikishie papo hapo. Mm.
Yeah, na alikuwa anafanya hivyo of course mwana HAS_BILLION ni kwa kutumia pikipiki, ambapo yeye alikuwa haendeshi, yeye binafsi alikuwa haendeshi, lakini alikuwa na mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kuendesha na kufikishia hiyo biashara ambayo ukiwa unahitaji wewe unaweza ukawa unaipata.
Lakini kazi hiyo hiyo kabla hajaongeza vitu vingine, hiyo kazi ya samaki imeweza kumsaidia, ameweza kununua pikipiki.
Yeah, ni moja kati ya vitu ambavyo alisema wakati ameanzisha kuwa na mtaji wa kununua hiyo pikipiki, hakuwa na kitu kama hicho, lakini wakati anazidi kupambana aliweza kufanikiwa kuweza kupata mtaji wa kufanya jambo kama hilo.
Pikipiki. Hakuwa na mtaji. Mm. Mm. Mm.
So ni moja kati ya vitu vikubwa ambavyo mwana HAS_BILLION hana budi kuweza kuvifahamu, lakini pia ni moja kati ya mambo ambayo kiukweli kwa mwanamke kuweza akufikia hatua kama hiyo, hatuna budi kumpongeza tena mwanamuziki, kwa sababu unajua wanamuziki wengi hatunafahamu ya kwamba ni watu ambao kibongo bongo wanakuwa ni kama mabisho, mabitos.
Ndio. Ndio. Mm. Tena mwanamuziki. Mm. Ni kama mabisho. Na mwanamuziki akijikita kwenye kufanya biashara, basi ni biashara ya kuuza duka la nguo.
Yeah. Yes, zile smart smart, sio za kugusa vitu ambavyo vinamfanya chakae, watu wamkute haeleweki, inakuwaga hivyo.
Vile vitu smart smart. Vinamfanya. Mm. Lakini LULUDIVA yeye mpaka kufikia hapo alipo ni msukumo wa mama yake.
Yeah, of course ameweza pia kumwaga machozi sana kwa wale ambao amepata nafasi ya kuweza akupata kidogo kusikiliza kile ambacho LULUDIVA amekiongea.
Ndio.
Kiukweli kabisa amelia mpaka ile hali ambayo ilikuwa inamfanya alie, ambao unajua pia wanaitazama hii video mwishoni kabisa, katikati, popote pale ambapo tutaiweka hiyo sauti, nadhani they will go emotional, yani watajikuta na wao hisia zao zinapanda.
Mm. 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 Mm.
Unajua mama ni kitu cha, yani not kitu just, mama ni dai, nafasi ya mama siwezaki kuielezea.
Unajua Nafasi ya mama haielezeki.
Nadhani unaweza ukaona pia mwanaume anapokuwa anaongea na mamake huwa anakuwa na furaha, ina change.
Mm. Anakuwa na furaha
Lakini pia not mwanaume, hata mwanamke anapoongea na mamake kama wana maelewano mazuri, kuna wengine hawaelewanagi.
hata mwanamke. Mm. Na kuna wanawake wengi hawaelewani na mama zao, wanawake wengi wanaelewana na baba zao.
Na mbaya zaidi pia kuna wakaka ama wababa ambao wanafikia hatua ya kuwabaka mama zao.
Ndio.
Sasa unaweza kuona kwamba kuna baadhi ya watu ambao pia hawaelewani na wazazi wao.
Na mama na wazazi wao.
Lakini ukija kwenye point ya LULUDIVA, another level.
Mm. Mm.
Yaani LULUDIVA amezungumza akasema, kwanza ambacho mwanazibio inabidi akitambue ni kwamba LULUDIVA anaishi na mama yake, anakaa na wazazi wake.
Mm. Mm. Anaishi na mama yake. Japokuwa mama yake ana matatizo fulani, lakini anaishi naye.
Anapambana na mamake.
Mm.
Pia amekuwa ni msaada mkubwa ambaye amekuwa akimshauri mambo mengi ya kufanya, na mpaka LULUDIVA anakuwa na uthubutu wa kuanzisha biashara, basi ujue kwamba Tayari ameshapita kwenye mambo mengi ambayo yameweza kumsukuma yeye kuweza kuanzisha biashara
Mambo mengi ya kufanya. Mm. Na yeye anakuambia mpaka hapo alipofikia ni msukumo wa mama yake. Kwa hiyo vitu ambavyo alivyokuwa anavifanya lazima alikuwa anamshirikisha mama yake.
ambaye amemwezesha. Yeah. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo mwana HAS_BILLION LULUDIVA amefight kuhakikisha kwamba malengo yake yanatimia, lakini pia ni kwa namna gani ambavyo LULUDIVA amefight kuhakikisha kwamba ndoto zake zinatimia pia kwa namna moja ama nyingine.
Ama nyingine.
Kiukweli kabisa ni ndoto kubwa ambayo anastahili pongezi.
Ndio.
Yeah, so moja kati ya vitu ambavyo pia hatuna budi kuweza kuvisogeza. Lakini LULUDIVA anasema kwamba miongoni mwa vitu ambavyo alikuwa anakazania kuhakikisha kwamba anavitimiza ilikuwa ni ufunguaji wa biashara hii ambayo ameifungua.
Ndio. Ndio.
Na ukiangalia LULUDIVA amekuwa akifanya mambo mengi kwenye tasnia. Kwanza LULUDIVA ana vipaji vingi. LULUDIVA ni mtangazaji, LULUDIVA ni mwigizaji, LULUDIVA amekuwa ni mwandishi wa habari kwa kipindi kirefu.
Ana vipaji vingi, ni mtangazaji. Ndio. Ndio.
LULUDIVA pia amekuwa ni mwimbaji pia wa muziki.
Ni mwimbaji wa muziki.
Nadhani pia wana HAS_BILLION walio wengi wanafahamu LULUDIVA kama mwimbaji wa muziki.
Ndio, na wengi wanajua kwamba LULUDIVA ni mwimbaji wa muziki. Hata mimi nilikuwa najua LULUDIVA ni mwimbaji wa muziki.
Yeah, ni moja kati ya vigezo ambavyo anavyo, lakini pia LULUDIVA amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanakaa kwa social media platforms mara nyingi, kwa sababu pia anajiweka extra.
Ndio.
Unajua LULUDIVA kiukweli kabisa, wewe ni mrembo na yeye ni mrembo. LULUDIVA ni mrembo sana.
Ni mrembo sana.
Yeah, na ukiangalia kwa wanawake ambao wengine wana take advantage ya maumbo ambayo Mwenyezi Mungu amewajalia, basi LULUDIVA asingeweza kujiingiza kwenye mauzaji ya samaki, kukatakata utumbo, kupambana kwenda feli labda kununua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Angekuwa ni mrembo ambaye anakaa kwenye kioo, anajipodoa vizuri, anaposti picha, anasubiria madanga,
Yaani hapa anaonyesha kwamba yeye kazi yoyote ambayo itakuja kichwani mwake kwamba niifanye, ana uwezo wa kuifanya, hatojali kwamba watu watasema nini.
anaweza kuipambania. E bwana, ni noma sana. Na mwana HAS_BILLION of course, kwa wale ambao amekuwa akiendelea kutune in live kwa ajili ya kuzipokea update zetu, moja kati ya vitu ambavyo vimewashangaza wengi ni kitendo cha LULUDIVA kuweza kupambana vile ambavyo amepambana mpaka kufikia hatua ya kuweza kufungua duka lake. Kikweli kabisa, big shout out to her.
Superwoman
Ni superwoman. Na wakati analia LULUDIVA amesema amelia kwa sababu superwoman wake ni mamake.
ni mama yake. Unajua ni kitu ambacho kinavutia sana na kinampa faraja muda mwingine.
Unaweza kuona ni kwa namna gani sio rahisi eh?
Japokuwa mama yake yupo kwenye hali mbaya, lakini ni anampa nini hamasa ya kufanya kitu kwamba Lulu ukifanya hivi unaweza. Unajua Lulu akifanya kitu lazima amshirikishe mama yake. Na hisi hata kufungua hicho kitu aliongea na mama yake kwanza.
Yeah, sure. Na inawezekana pia alikuwa na biashara nyingi ambazo aliziplan, akampa mama, mama akaselect na mama akamwambia hii ukifanya itatiki.
Na kidogo kidogo itaongezeka, na mwisho wa siku akaamua kuongeza kuweka nyama na matunda pamoja na mahitaji ya nyumbani.
Superwoman kwa upande wa LULUDIVA ni mamake kipenzi kabisa. Superwoman kwa upande wa mrembo ambaye ananisikiliza sijajua ni nani, lakini pia Superwoman kwa mwana HAS_BILLION anaweza akatuambia pia ni nani kwa upande wake kwa njia ya comment tunahitaji.
Superwoman mamangu popote ulipo.
My lovely mama pia, lakini superwoman ni mwana HAS_BILLION yeyote ambaye ni wa kike kwangu. I just love you all. Kazi yetu sisi ni kukuweka karibia na kila update ambayo nitakuwa nimeipokea, na of course ni kuhakikisha umesubscribe na kuhakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho unajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili usije ukapitwa na masuperwoman wengine ambao watatupa habari hapo baadaye. Na of course kazi yetu sisi ni kuhakikisha kuna habari ambayo inakuwa inakupita na wewe. Endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION ili endelee pia kuzipokea update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.